Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa kwanza kuendelea. Maneno ya Mungu anasema, utakapolisikia neno la Mungu ndipo zitakapokuja baraka kutoka kwa Mungu. Ndipo zinapokuja zile baraka ambazo sio za masharti. Ndipo zinapokuja zile baraka ambazo zinaambatana na neema na furaha ya moyo. Ndipo zinapokuja baraka ambazo Mungu aliziahidi tangu zamani. Amesema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako ili utembeke ni baraka ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili upate baraka ya Mungu, ili utembee pamoja na Mungu, ili Mungu aliye hai abariki mawazo yako, ili Mungu aliye hai atembee pamoja na wewe, tembea katika maelekezo yake. Katika Injili ya Yohana akasema kwamba mkinipenda mtalishika neno langu, mkinipenda mtalishika neno langu. Ya kwamba anataka kuona baraka ya Mungu mahali popote alipo, kwenye uzao wake, kwenye kazi ya mikono yake, kwenye elimu yake. Shika neno la Mungu, shika sheria za Mungu, muombe Mungu kupitia neno lake. Bwana hatokuacha. Ndio maana watu wengi wameshindwa kushika neno la Mungu, badala yake wanatafuta msaada kwingineko. Mtu anaomba nje ya mpango wa Mungu. Mungu anakupa kile ambacho unastahili, hakupi tu unachoomba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunahitaji neema sana kukaa katika neno la Mungu, kumtafakari njia za Mungu. Ukitaka kumwomba Mungu, tafuta neno la Mungu la kwenda mbele za Mungu kwa neno hilo. Akisema Bwana ametenda. Kwa tunahitaji neema ya Mungu sana kwa ajili ya kukaa katika neno la Mungu. Ni kitu ambacho kimepigwa vita sana na shetani sasa hivi. Watu wengi wanaweza wakaomba, watu wengi wanaweza katoa sadaka, lakini hawawezi kusoma neno la Mungu, hawawezi kutafakari neno la Mungu. Kwa kama unataka Mungu akubariki kwa baraka ambazo amekusudia, lazima utembee katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema kwamba kama mtu akinipenda, akitembea katika neno la Mungu, yale niyatendayo mimi na yeye atatenda. Halafu anasema naam, hata zaidi na yale niliyoyatenda. Kwa atakayekaa ndani ya neno la Mungu, maandiko anasema kwamba atafanya mambo makubwa kuliko yale ambayo Yesu aliyafanya. Kumbuka, Yesu aliponya viwete, Yesu aliponya wagonjwa, Yesu aliponya wakoma, Yesu alifanya vitu vikubwa. Watakaokaa katika neno lake, Mungu mwenyewe atakaa ndani mwake, halafu Mungu atafanya makubwa kuliko yale ambayo Mungu alifanya ndani ya Kristo akiwa hapa duniani. Kwa mahali popote ulipo, kwenye changamoto tunayopitia, kwenye jambo lote ambalo unataka Mungu akufanyie, tafuta mstari wa neno la Bwana, tafuta neno ambalo unaenda nalo kwa Mungu, kwamba Bwana, kwa neno hili ulilisema ya kwamba nikilitenda jambo hili wewe utafanya makubwa kwangu. Ukasema kwenye neno lako kwamba haubadiliki. Maandiko nasema watoto watumishi wa Mungu watakuwa vichwa na sio mikia. Kwa unapotaka kwenda kuomba kwa ajili ya watoto, lazima uwe na mahali pa kumwambia Mungu kwamba kutokana na neno hili, unapoenda kuomba kwa ajili ya shamba lako, kwa ajili ya kupata kazi, una mstari upi? Una neno lipi la kwenda nalo mbele za Bwana? Kwa baraka za Mungu haziji tu kwa sababu umeomba sana, haziji tu kwa sababu umebatizwa, haziji kwa sababu wewe ni mchungaji, haziji kwa sababu wewe ni mtoto wa mchungaji. Zinakuja kwa sababu tumetembea katika neno la Mungu. Mungu akupe neema. Si kitu chepesi, tunahitaji neema ya Mungu. Ndio maana Yesu alisema sitoacha ninyi yatima, lakini yuaja kwenu mwalimu ambaye atawafundisha, Roho Mtakatifu atawakumbusheni, atawafundisheni. Anasema naam, hata yajayo atawapasheni habari. Kwa hiyo tunahitaji neema sana kukaa katika neno la Mungu lililovuviwa nguvu za Roho Mtakatifu, lililo hai, lilileta matunda, lakini lazima uliishi. Usisikilize watu wanasema nini, sikiliza Mungu anasema nini. Bwana akubariki sana, Mungu akupe neema. Tukutane tena wakati mwingine katika jina la Yesu ali hai, amen.